Umetoka kulaumiana, torokeni nyumbani.
Zombie. Zombie.
Dinky made this.
Hana utu ukikutana naye mchana hata usiku, hata kufanya vibaya ni tifutifu. Ukikutana naye zombi bora jifiche, japo akwepeke, akikukosa mshukuru Mungu. Ombe Bwana we kukutana naye, wenda mwisho wako Bwana we. Zombi mbaya we, usiombe Bwana we.
Dinky made this.
Hana utu ukikutana naye mchana hata usiku, hata kufanya vibaya ni tifutifu. Ukikutana naye zombi bora jifiche, japo akwepeke, akikukosa mshukuru Mungu. Ombe Bwana we.
Ni nini? Twendeni bwana.
Likungulume jahela jahela liyomba kiki. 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 Mami eh. Nahisi kuna ugeni umekuja katika kijiji changu. Ni kina nani hao? Na wanafuata nini? Ngoja nikawaone. Nyinyi ni kina nani? Na mmefuata nini katika kijiji hichi? Hichi kijiji ni kijiji cha hatari sana. Kipi kimewaleta katika kijiji hichi?
Zombie.
Nawauliza nyie. Babu.
Babu. Babu. Babu. Babu.
Nyinyi. Babu. Babu yenu kwa nani?
Sisi ndo wajukuu zako.
Wajukuu zangu?
Ndio.
Wajukuu zangu, nyinyi ni watoto wa nani?
Wa Justini.
Oh, Justini mwanangu.
Ndio.
Nyinyi ni wajukuu zangu. Karibuni wajukuu zangu.
Asante.
Twendeni nyumbani. Twendeni nyumbani. Bebeni mizigo yenu twendeni. Twendeni.
Dinky made this.
Hana utu ukikutana naye mchana hata usiku, hata kufanya vibaya ni tifutifu. Ukikutana naye zombi bora jifiche, japo akwepeke, akikukosa mshukuru Mungu. Ombe Bwana we kukutana naye, wenda mwisho wako Bwana we. Zombi mbaya we, usiombe Bwana we.
Karibuni sana wajukuu zangu. Hapa ndipo nyumbani kwangu. Kwenye hichi kijumba ndipo alipozaliwa baba yenu.
Hapo ndo nilipokuza ukoo. Karibuni sana, jisikieni mko nyumbani.
Asante babu.
Karibuni, jisikieni mko nyumbani.
Zombie, zombie,
Diggy made this.
hana utu, ukikutana naye mchana hata usiku.
Jitahidi, jitahidi, sukuma, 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 jitahidi mjukuu wangu, sukuma, atatoka, sukuma, jitahidi, jitahidi mjukuu wangu, sukuma, sukuma, kaza, sukuma, sukuma, sukuma.
Jitahidi kaza, vumilia.
Hey! Hongera, umejifungua salama mjukuu wangu, umejifungua mtoto.
Amina, vipi? Mbona tunasana usiku usiku, tumekupata kitu gani?
Vipi wajukuu zangu, kuna nini? Mbona mnapiga makelele usiku wote huu? Usiku mzito, makelele yote hayo, kuna nini wajukuu zangu?
Babu, nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota ninazaa, alafu ndo unanizalisha. Na mtoto nilimzaa ni zombi. Alafu amekung'ata babu.
Mazombi?
Ndio babu.
Aha, aha, msijali wajukuu zangu, ni ndoto tu za kawaida. Nadhani hizo ndoto mnaziota kwa ajili ya uchovu. Huo ni uchovu tu wa safari. Laleni, sawa? Laleni wajukuu zangu, laleni.
Zombie, zombie, zombie,
Diggy made this.
hana utu, ukikutana naye mchana hata usiku.
Amina, Zuu, wajukuu zangu,
Abe babu.
njoeni mara moja. Oh, hamjambo wajukuu zangu?
Hatujambo. Shikamoo babu.
Marahaba, mmeamkaje?
Ndio, tumeamka salama babu. Sijui wewe.
Ah, mimi buheri wa afya, nimeamka salama salmini. Wajukuu zangu, mimi natoka mara moja, naelekea shamba, ila nataka niwaombe kitu kimoja. Chonde chonde, asije akatoka mtu humo ndani mpaka atakaporudi. Endapo akitoka mtu, mtaniona mimi mbaya. Sihitaji mtu yoyote atoke.
Sawa babu, nimekuelewa.
Mkisikia haja, iwe ni haja kubwa au haja ndogo, kuna ndoo pamoja na maji, mtajisaidia ndani mpaka nitakaporudi.
Zombie,
Mmenielewa vizuri?
Ndio, tumekuelewa.
Basi wacha nielekee shamba, wajukuu zangu. Haya, na nyie pia.
Kazi njema.
zombie.
Teddy. Wezu. Wezu. Njooni mara moja. Abe. Hivi nyie tunakaa ndani kama utumbo? Mnaje tukitoka nje tukaenda kule kuzurura?
Kule nje kuzuri, kuna matunda, kuna ziwa kule, kuna mito, tunaenda kuogelea. Unaonaje tukitoka?
Hapana bwana, tunaogopa kutoka nje bila ruksa yake.
Lakini kweli babu alitukataa tutoke ndani bila ruhusa yake. Hawezi kutukuta. Tunatoka zetu chap, tunarudi. Hawezi hata kujua kama tumetoka.
Na tukikutana naye huko nje?
Hawezi kutuona babu. Haoni mbali. Ni hamjui. Hebu tutokeni bwana, kule nje kuzuri, kuna matunda, kuna mito tunaogelea. Sio kuna mijusi nini? Kuna mijusi wakubwa. Ukiona mpaka la. Kwanza babu yule haoni. Unaweza kupita hivi mlangoni haoni. Twendeni bwana, tukakijue kijiji, nyie mtachoka kukaa ndani.
Basi sawa, haina shida, twendeni.
Twendeni.
Sawa.
Ogopa ogopa tu hapa.
Twendeni.
Zombie, zombie, zombie.
Amina, umetuponza. Babu atuambia tutoke ndani. Wewe umetuambia tutoke ndani. Angalia sasa tukuta. Majanga ndo kama hivi. Ah, makaburi. Njia gani umetupitisha? Wakati umetuambia tunaenda kutembea. Amina. Amina. Fanyeni haraka basi.
Umetoka kulaumiana, tuondokeni nyumbani.
Ni ishara gani hii? Mbona nahisi kama kuna kitu hakiko sawa. Nini kimetokea? Ngoja niangalie. Hawa watoto si niliwakataza mimi na niliwaambia wasitoke nje. Ona sasa kilichowakuta. Yanipasa nikawasaidie. Ngoja nikawasaidie.
Zombie, zombie.
Nyinyi ni wakaidi na mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Wajinga wakubwa nyie. Si niliwakataza msitoke nyumbani mpaka nitakapowapa ruhusa. Ona sasa kilichowakuta. Mnakutana na vitu vya ajabu. Hichi kijiji kina mambo mengi. Tuondokeni, turudini nyumbani. Ina maana nyinyi hamjafunzwa kwenu?
Hamjafundwa kwenu.
Nimewakataza msitoke humu ndani mpaka niwape ruksa. Nyinyi mnatoka. Hili iweje? Hamna adabu, si ndio? Hichi kijiji kina mazombi. Mkitoka mkaliwa na mazombi, mnataka mimi nijisikieje? Mimi niwe kwenye fungu gani? Mnapenda mimi nilie, si ndio? Mnapenda mimi niwe nateseka. Mmekuja kuniliza, mmekuja kunitesa. Mnataka mimi nisiwe na ukoo kabisa, niwe peke yangu katika hii dunia eh? Mnataka niumie, si ndio? Nyinyi ndio ndugu mlobakia. Mkiliwa na mazombi, sina ndugu wengine. Wana kijiji wote na ndugu zangu wote wameliwa na mazombi, wamekwisha kuwa mazombi. Leo hii mmekuja kuniumiza, si ndio? Mmekuja kunitesa. Na wauliza nyinyi, mmekuja kunitesa.
Tusamehe babu, hatutoka tena bila ruksa yako.
Hapana babu, tusamee, hatukulijua hilo.
Zombie.
Sasa basi, nawasamehe kwa mara ya mwisho.
Haina shida babu, hatutotoka tena, tunakuahidi.
Hii iwe mwanzo na mwisho. Endapo mtu yoyote akatoa ngwalangwala zake humu ndani, akatoka nje, nitawaonyesha, nitawaonyesha.
Sawa babu, tumekuelewa.
Mmenielewa?
Ndio babu.
Na endapo mkitoka humu ndani,
Tusamehe babu, sasa sio hivyo, hatuwezi kutoka tena. Usituchukie.
We Amina, babu si alitukataza tusitoke nje. Vipi sasa, mbona umetoka?
Hapana, mkumuelewa babu. Babu alisema tusitoke kwenda mtaani kuzurura. Tucheze hapa nje, tuingie ndani.
Hapana bwana. Babu si alitukataza tusitoke nje. Mimi naogopa.
Njoo tucheze bwana, hamna kitu.
Okay.
We Amina,
Mimi kina nani? Na mmejuaje jina langu?
tunakujua kuliko wewe unavyojijua. Umepata nini kwenye hichi kijiji?
Mimi natokea mjini. Nimekuja huku kumuona babu yangu. Nimeambiwa anaishi katika hiki kijiji. Tangu nizaliwe sijawahi kumuona babu yangu. Ila nimefika huku nikamuona.
Hichi kijiji kina hatari sana na hamna mtu anayeishi.
Kwa nini mnataka kutoa siri za hiki kijiji? Si wakatazeni? Kamdomo, kamdomo.
Wewe Amina, ulikuwa wapi? Ulienda wapi? Yaani sisi tumekaa hapa muda mrefu sana tunakusubiria.
Nilikuwepo tu hapo nje.
Lakini kumbuka kuwa babu alisema kwamba tusitoke. Kwa nini uliondoka? Tumekaa muda mrefu sana tunakungoja hapa. Mbona unataka kututisha Amina? Ulienda wapi? Utatuponza ujue Amina.
Mjukuu wangu,
Abe babu.
haya mashamba tulikuwa tunalima kwa umoja. Kijiji kizima tulikuwa tunakusanyika, tunakuja kulima mashambani na tunavuna mazao mengi. Tulikuwa tuna umoja. Ona sasa, leo niko peke yangu, eneo lote nalima mwenyewe. Ndugu zangu wamekwisha kuwa mazombi, sijui hata nifanye nini.
Sasa babu, eneo hilo maliza mwenyewe kulima.
Nalima vizuri tu na nalimaliza.
Mbona umechoka sana babu?
Hapana, ni jukumu langu kulimaliza eneo hili. Bahati mbaya wewe umetoka mjini na watoto wa mjini ni mchele mchele, mnashindwa hata kulima. Wacha nilime.
Na kweli, maana siwezi kusaidia hapo, wewe limaga tu. Kuna nini babu? Mbona umeshtuka sana?
Hapana, hamna kitu.
Mbona kama unashtuka hivi? Babu vipi?
Ngoja, nahisi kuna tatizo. Twende.
Yule unayemuona pale ni bibi yako.
Bibi.
Naam, amekwisha kuwa zombi. Na pale alipo ana njaa sana, anahitaji chakula. Na mazombi kawaida yao chakula chao ni damu.
Sasa babu, atatumeza sisi.
Hapana, hawezi kutumeza. Na pale ana njaa sana, anahitaji damu. Wao kwao damu ni kama juisi, alafu maini, bandama, filigisi ni vitafunio.
Sasa babu, tunafanyaje?
Usijali mjukuu wangu, kinachotakiwa hapa inatakiwa ubane pumzi. Vuta pumzi mara tatu. Naam, na mimi nitavuta pumzi kisha nitabana. Hakija hapa hatuoni, wao wanahisi na hawaoni chochote, ila akikukamata ukiachia pumzi anakunyonya damu. Kuwa makini, sawa?
Sawa babu.
Vuta pumzi kisha ubane. Tuondoke ili eneo, ni eneo hatari. Tuondoke.
Babu. Babu. Umekumbwa na nini? Mbona unakunywa pombe? Mbona toka nifike hapa sijawahi kuona unakunywa pombe. Leo umepata na nini babu? Babu.
Niache mjukuu wangu, nachanganyikiwa, kichwa changu hakiko sawa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, wakati mkombozi wao nipo. Haiwezekani, haiwezekani kabisa kushuhudia ndugu zangu na jamaa wanakuwa mazombi. Naahidi nitawasaidia, na kunywa pombe kwangu ni ishara ya upendo. Nimewakumbuka, nimewakumbuka sana. Acha ninywe tu.
Babu. Utakuwa sawa ndio unywe pombe? Pombe sio nzuri babu.
Niache,
Hapana, siwezi kuacha ukinywa pombe babu. Hebu acha pombe.
niache.
Acha sasa, unakunywaje pombe? Inuka twende ndani.
Zombie, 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 zombie.
Babu.
Huyu ni mjomba wako, anaitwa Wangwise, na yeye ameathirika, amekuwa zombi. Kijiji kizima kimekuwa mazombi, na sina dawa ya kuwaponesha.
Nina dawa ya kuwafukuza tu endapo watakuwa karibu yangu, labda wakiwa wanataka kunizuru, nina dawa ya kuwafukuza tu. Ningekuwa na dawa ya kuwaponyesha, ningewaponyesha kijiji kizima, ndugu na jamaa, ningejumuika nao kwa furaha. Ngoja nimfukuze.
Zombie, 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 zombie.
Kijiji kizima tuko wenyewe tu, ndugu zangu wa moto.
Usiombe bwana we kukutana naye, wenda mwisho wako bwana we. Ah, zombi mbaya we. Usiombe bwana we.
Katwe, acha! Umepewa kazi ya kutulinda na sio kuzuru. Huyu hana madhara yoyote. Naomba umuache haraka na uondoke mara moja.
Usiombe bwana we kukutana naye, wenda mwisho wako bwana we. Ah, zombi mbaya we.
Choi gani? Basikia tembea yenyewe. Sijai kuona.
Kojo debe nya jaba, unaogopa eh? Si nilikukataza usitoke nje, unajifanya mjanja na ukatoka nje. Ona unavyojamba jamba. Tumbo linakuwaka moto. Twende nyumbani, jinga wewe.
Usiombe bwana we kukutana naye, wenda mwisho wako bwana we. Ah, zombi mbaya.
Amina! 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 Njoo tunakuita.
Karibu.
Asanteni.
Najua tumekusumbua, ulikuwa umepumzika.
Hapana, hata hamjanisumbua. Nimefurahi sana kuwaona nyinyi kwa mara ya pili tena.
Tumependa uwepo wako hapa kijijini. Inaonekana wewe ni mtu mzuri. Anachokizungumza dada Rahma ni sahihi kabisa. Mimi napenda tabasamu lako.
Napenda kuwafahamu majina yenu. Nyinyi mnaitwa kina nani?
Naitwa Rahma. Naitwa Nilham.
Nyie, niliwaambia nini kuzungumza na binadamu?
Huyu anaonekana ni mtu mzuri, sio mbaya kwetu.
Amina, babu yako ni mtu mbaya sana. Unaona hiki chungu? Ndani ya hiki chungu amemweka mke wangu, amemfungia hapa, amemfanya kama mlinzi. Mtu yoyote anayeingia aweze kumpa taarifa, kwa sababu sisi tunaishi kwenye ulimwengu wa nyoka. Sisi tuna nguvu nyingi sana, kwa hiyo anatutumia sisi kama kuzuia mazombi. Kwa sababu umefika, naomba unisaidie kumtoa mke wangu kwenye hiki chungu.
Sawa, nitakusaidia. Lakini na mimi naombi.
Ombi gani?
Naomba unisaidie kuwarudisha wanakijiji wote kuwa binadamu wa kawaida. Kwani hiyo ndio ndoto kubwa sana babu yangu, kuwakomboa wanakijiji. Hao mazombi wengine ni ndugu zangu.
Kuwa na amani, nitamsaidia babu yako endapo ukishirikiana na mimi kumtoa mke wangu kwenye hiki chungu.
Usiombe bwana we kukutana naye, wenda mwisho wako bwana we. Zombi, zombi mbaya we, usiombe bwana we.
Una hatari sana mjukuu wangu. Hao unaowaona hapo ni mazombi, na hapo walipo wana njaa sana, wamekosa damu, hivyo basi wameamua kutafuna magogo. Mazombi ni Ulaya, sio Tanzania. Huku Afrika zombi akija wanatupa tabu tu. Kule Ulaya wanafungiwa kwenye viwanda, kisha mazombi hawapewi chakula chao ambacho ni damu, wanaanza kula magogo, alafu wanakunya njiti za viberiti. Wao ndio wanatumika kutengeneza viberiti. Mjukuu wangu, tuondoke, wana njaa sana, watakung'ata, watakuuma. Tuondoke mjukuu wangu.
Yatupasa tumsaidie babu kulima. Mashamba yote hapa kijijini analima peke yake. Kama mnavyojua, kijiji chote hiki hakina mtu, abaki mwenyewe. Hivyo hatuna budi kumsaidia. Tumsaidieni.
Kweli. Acha mimi nikajisaidia. Nitarudi sasa hivi.
Tedi. Unaenda kujisaidia, unakimbia kulima, uvivu tu.
Hamna, naenda tukajisaidia mara moja na wewe.
Ah, sawa.
Ni nani huyu? Atakuwa Teddy eh? Twende tukamwangalie. Yule ni zombi. Yule ni zombi. Anatung'ata na sisi. Twende tukamwambie babu. Tutakuwa mazombi na sisi. Twende.
Vipi? Mbona mko mbio mbio? Kuna nini?
Babu, Teddy amechukiwa na zombi.
He? Amekamatwa na zombi na ameng'atwa.
Ndio babu.
Huyo amekwisha kuwa zombi. Kwani mtu aking'atwa na zombi anakuwa zombi papo hapo. Nyinyi watoto mnataka kuniweka matatizoni. Nimekuwa kila mara nikiwakataza msitoke na msizurule zurule. Ona mwenzenu amechukuliwa na zombi. Inabidi nitafute dawa mbadala ili niweze kumtibia na nimrudishe. Safari hii inatakiwa nifanye juu chini, nigundue kila aina ya dawa. Atakuwa sawa tu, atapona. Twendeni nyumbani wajukuu zangu. Lakini kwa hili mmeniumiza sana. Hili limeniuma sana. Hili limeniliza sana. Nawaambia, twendeni nyumbani. Tuondokeni.
Usiombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we. Ah, zombi mbaya we, usiombe bwana we.
Amina. Vipi nje usiku wote huu?
Tulikuja watatu.
Sasa tumebaki wawili. Mwenzetu amechukuliwa na mazombi. Siwezi kuvumilia kulala ndani. Simuoni mdogo wangu. Lazima nitoke nikamtafute. Nitahakikisha namrudisha na tunakuwa pamoja.
Unachokizungumza kipo sahihi, lakini mimi wazo lako sijaliafiki. Wewe huwezi kukabiliana na mazombi.
Hapana. Nitajitahidi. Nitamrudisha mdogo wangu. Wacha niende.
Hapana, usifanye hivyo. Ni bora urudi ndani tukapumzike.
Siwezi kurudi ndani bila mdogo wangu. Sipati usingizi. Wacha niende nikamtafute.
Nisikilize kama mdogo wako, na kuomba turudi ndani.
Usiombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we. Zombie. Ah, zombie mbaya we.
Vipi? Mbona mlango uko wazi? Ina maana Amina, Amina, Teddy, wajukuu zangu, Zuu, Amina, Zuu, Amina, wajukuu zangu, wajukuu zangu. Hao watoto wamekwenda wapi? Ina maana wametoka tena, na niliwakataza wasitoke, na wafuata huko huko. Ngoja. Amina, Teddy, wajukuu zangu.
Hona mnavoisha. Wenzio wote wamekwisha chukuliwa na mazombi. Umebakia mwenyewe tu peke yako. Hii ni kwa ajili ya ukaidi wenu. Nikiwaambia msitoke, nyinyi mnanitoroka kisha mnatoka nje. Hawa mazombi nawajua vizuri. Hivi kwa nini nyinyi watoto wa mjini hamtaki kusikia? Hamsikii la mkuu wala la mwazini wala la mnadi swala msikitini. Ona yanayowakuta. Ndio nyie watoto wa mjini mnaojifanya hamsikii ya wakubwa wala ya wazazi, alafu mnakuja kuambulia kupewa mimba. Mnabakia tu nyumbani na mimba zisizokuwa na baba. Ukiambiwa kitu uwe unasikia. Nimewapoteza wajukuu zangu sasa. Hebu tuondoke. Tuondoke.
Usiombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we. Zombi. Zombi mbaya we. Usiombe bwana we. Usiombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we. Zombi. Zombi mbaya we. Usiombe bwana we.
Unafanya nini? Una adabu? Unapenda kuchungulia chungulia eh? Kwa nini unapenda kuchungulia? Ukikuta watu wanavaa, nilikukataza usitoke nje. Umekuwa mfukunyuku, sasa umeamua kuja kuchungulia visivyokuhusu. Huyo unayemuona hapo ni bibi yako. Nadhani nilikutambulisha tangu awali kule shambani. Amekwisha kuwa zombi, na nimehangaika kila dawa, kila aina ya mitishamba, nimekosa. Nimehangaika sana kumponesha, nimekosa dawa. Sasa basi, naomba tuondoke, turudi nyumbani, asije akakung'ata na wewe ukageuka kuwa zombi. Nakupenda mjukuu wangu, sitaki kukupoteza. Sumu ya zombi ni kali na meno yao yana tetenasi. Akikung'ata tu unakuwa zombi hapo hapo. Sasa nakuomba tuondoke, asije akakung'ata na wewe ukageuka kuwa zombi. Twende mjukuu wangu.
Usiombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we. Zombi. Zombi mbaya we. Usiombe bwana we.
Zombie.
Zumba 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 mabuga.
Zumba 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 mabuga. Zumba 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 mabuga. Zumba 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 mabuga.
Zombie.
Mjukuu wangu, leo nakupa nguvu ili uweze kupambana na mazombi wa hichi kijiji. Umeiona hiyo nguo nyeupe? Hiyo nguo ni ishara ya wewe kwamba ulikuwa mweupe, ulikuwa huna kinga yoyote. Sasa nimekupa kinga, ndio maana ya kukuvalisha nguo nyeupe. Hizi ni mila za kwetu. Na hiyo ilizi ni bima ya afya, itakuwa inakusaidia, ndiyo kinga yako. Usishangae ilizi kubwa kama mto. Itakusaidia. Hawa mazombi waliletwa na wazungu, ila mababu na wazee wetu wakapambana nao, wakawaongezea nguvu mazombi, wamewapa nguvu za kichawi pamoja na nguvu za kizombi. Kuna mzungu mmoja alitoka Ulaya, alikuja kulima viazi huku, alikuja na kiazi chake kutoka Ulaya. Ndio maana unasikia siku hizi kuna viazi Ulaya. Huyo mzungu aliibiwa gunia la viazi. Baada ya kuibiwa gunia la viazi, akaenda kuleta mazombi, wakaja kwenye kijiji hiki. Wale mazombi ndio wanatupa shida hadi leo, na mzungu huyo aliuliwa. Mazombi hawa wana asili ya kizungu, pia wameongezewa uchawi wa Kitanzania, ndio maana wanayayuka na kupotea, ila wanaogopa mwanga. Hichi kioo kitakusaidia, ukiwaona unawamulika, hawatokufuata. Sawa mjukuu wangu, hiyo ni kinga. Ngoja nikupe kinga. Zumba zumba mabuga, zumba zumba mabuga mabuga. Nimekupa kinga mjukuu wangu, nimekupa kinga.
Zombie.
Imeingia hiyo, imekuchoma moyoni, machoni, kote kote. Hiyo ni kinga, hakuna kitakachokusumbua.
Usiombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we. Zombi. Zombi. Zombi mbaya we. Usiombe bwana we.
Zombie.
Mjukuu wangu, sogea hapa. Leo ni siku yako ya kwanza ya majaribio tangu nikupe nguvu. Hizo nguvu inabidi zitumike ili kupambana na mazombi. Leo nakufanyia majaribio, nataka nione kwamba una nguvu au la. Zile nguvu zimekuingia. Sawa, namuita zombi, kisha nikishamuita hicho kioo nilichokupa ukifanyie kazi yake, ili nione kwamba nguvu zimekuingia barabara kisawasawa. Sawa. Kile kioo nilichokupa pia ukifanyie kazi. Sawa mjukuu wangu, namuita zombi hapa na kisha upambane naye, nione kama hizo nguvu kweli zipo. Sawa. Ngoja nimuite zombi. Zombi! We zombi we! Embu toka! Tumekuja kukuloga. Zombi! We zombi we! Embu toka! Tumekuja kukuloga. Jitokeze! Embu toka!
Zombie.
Mjukuu wangu, zombi amekwisha toka. Fanya kazi yako, Usicheke na kima mjukuu wangu, muharibie, fanya kazi yako. Basi inatosha mjukuu wangu. Umekwiva, umekwiva mjukuu wangu. Sasa hivi una uwezo wa kupambana na mazombi. Umekuwa konki, konki master. Bendera chuma, mlingoti chuma. Nganganga, oi oi, ebwana da, ebwana oi. Tuondoke mjukuu wangu. Umenifurahisha sana mjukuu wangu.
Amina, unafanya nini binti yangu?
Babu, najaribu kumtibia Zuu.
Hii ni hatari mjukuu wangu. Huyo amekwisha kuwa zombi, na mimi dawa nilionayo ni ya kumfukuza zombi, kumzuia ili awe mbali, sije akazuru binadamu. Lakini bado sijagundua dawa ya kumtibia zombi kuwa binadamu. Unajitafutia matatizo, akikung'ata hapo na wewe unakuwa zombi. Japo nimekufundisha uchawi mjukuu wangu, kweli umekwiva kwa uchawi, lakini sio kwa staili hii. Acha kwanza, nikigundua dawa kila kitu kitakuwa sawa, na nitakuelekeza na wewe pia, ili uwaponeshe wengine. Sawa mjukuu wangu?
Sawa babu.
Haya, mfukuze. Nadhani nimekuelekeza jinsi ya kumfukuza. Mwache aende, sije akakung'ata. Akikung'ata na wewe utakuwa zombi mjukuu wangu.
Usiombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we.
Usirudie tena kitendo kama hiki, maana yule akikung'ata na wewe unakuwa zombi mjukuu wangu.
Sawa babu.
Tuondoke, beba na vifaa vyako, twende mjukuu wangu.
Diggy made this.
Hana utu ukikutana naye mchana hata usiku, hata kufanya vibaya ni tifutifu. Ukikutana naye zombi bora jifiche, japo akwepeke, akikukosa mshukuru Mungu. Siombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we. Zombi mbaya we, usiombe bwana we.
Teddy! Zuu!
Vipi mjukuu wangu? Kuna nini?
Babu, nahisi kuna ugeni umeingia katika kijiji hiki.
Eh? Unasema?
Nahisi kuna ugeni umeingia katika kijiji hiki. Na sijui ni nani.
Wewe umejuaje kama kuna ugeni? Umekwiva mjukuu wangu. Umekwiva kwa uchawi. Umekwiva sasa. Mama, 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 umekuwa mchawi konki. Umekwiva mjukuu wangu. Namna hiyo mimi ndo napenda. Na like, I like. Umekwiva mjukuu wangu. Ha.
Twende tukaangalie.
Twende mjukuu wangu. Usivuke! Hapo kuna mtego mkali sana. Wewe ni nani? Na umefuata nini katika kijiji hichi?
Mama! Mama! Mama!
Ni nani huyo?
Mama yangu.
Oh, mkwe. Karibu. Hapa kuna mitego mikali. Bila mimi ungeangamia. Karibu mkwe, twende nyumbani.
Twende mama.
Usiombe bwana we kukutana naye, mwenda mwisho wako bwana we. Ah, zombi mbaya we.
Nimekutana na changamoto kubwa sana njiani.
Pole sana mkwe wangu. Hichi kijiji ndivyo kilivyo, na pia kina mazombi. Ila kwa kuwa umefika mkwe wangu, karibu sana. Nafurahi kuona umefika salama.
Asante sana baba. Vipi wanangu wengine wako wapi? Baba, mbona mpo kimya? Baba, baba, mbona mpo kimya? Baba.
Mkwe, samahani kwa hili nitakalokuambia. Samahani mkwe wangu, niko chini ya miguu yako. Wanao wawili wameliwa na mazombi na wamegeuka kuwa mazombi, wametokomea huko porini, wako msituni, wote ni mazombi.
Mungu wangu, watoto wangu, watoto wangu, watoto wangu jamani, jamani, watoto wangu mimi jamani,
Mama pole.
jamani, mama, mama wanangu, mama, wanangu jamani, wanangu,
Jikaze mama. Pole mama.
jamani, watoto wangu mimi,
Mama jikaze.
Mkwe,
Jikaze mama.
pole mkwe, jikaze.
Mama pole.
Wewe ni mama, ladies first. Mama mitano tena, jikaze, jikaze mama.
tumbo la uzazi linaniuma jamani.
Pole pole.
Pole mama. Jikaze.
Unanichulia mkwe, sijapata msiba siku nyingi tangu ndugu zangu wageuke kuwa mazombi. Yaani unavolia mkwe, nasikia raha kweli. Nimemisi msiba, sijapata msiba siku nyingi mkwe. Unavolia na enjoy, nasikia raha kweli kweli mkwe, sijapata msiba siku nyingi, yaani nasikia raha kweli kweli.
Mkwe, tumbo la uzazi linachekelea. Mkwe, nimeenjoy hadi la mkwe, msiba unanifurahisha kweli kweli.
Baba, baba inatosha sasa. Yaani baba, mimi nalia uchungu wa wanangu, wewe unafurahia kweli baba? Baba unasema una enjoy baba kweli? Ah, jamani. Ah, jamani wanangu jamani.
Nimemisi msiba mkwe wangu siku nyingi sana tangu ndugu zangu wageuke kuwa mazombi. Yaani nimemisi kweli msiba hadi la mkwe.
Mkwe wangu,
Ndio baba.
sina budi, inabidi nikuaje. Nendeni nyumbani, mimi nitapambana na vita. Hapa kuna vita vikali, vita ni vita mura, vita ni vikali sana. Nendeni nyumbani, msije mkapotea na nyie mkaliwa na mazombi.
Sawa, lakini baba, vipi kuhusu wanangu?
Kuhusu wanao usihofu, nikutoe hofu kabisa mkwe. Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu. Kuna dawa naitafuta, nikiipata hiyo dawa ya mitishamba, wanao watapona, watakuwa buheri wa afya, na hata kijiji hichi kizima kitapona. Watu wataondokana na uzombi, watakuwa binadamu wa kawaida. Hivyo basi, naomba univumilie kwa muda. Wanao watapona na wao watapanda chombo ya fundi, watakuja mjini. Akachui! Sawa.
Babu, au nibaki tuendelee kupambana?
Hapana mjukuu wangu, vita tulivyopambana vinatosha. Wewe bado mdogo na mambo tunayoyafanya ni tofauti na umri wako. Nenda mjini ukapumzike mjukuu wangu, sawa? Nisije nikakukuza bure kwa uchawi. Sawa mjukuu wangu.
Sawa baba.
Haya, pandeni muende. Kwa heri, kwa heri, nakutakia maisha mema. Mwenye kwenu kwa heri yo. Mnaondoka na ndege ya asubuhi, mna fly. Haya, nendeni. Mnaondoka na ndege ya asubuhi kabisa. Goodbye yo. Akachui. Wale mna flight. Mnasafiri bila visa, hata passport hamna, mnasafiri wale. Goodbye. Nitawamisi. Kijiji kitapoa hichi. Nahangaika mwenyewe na mazombi. Kwa elini, kwa elini, kwa elini. Wajukuu zangu.